Jumamosi ya jana ilikuwa ni siku muhimu sana katika maisha ya mbunge wa Mbeya mjini, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu, baada ya kumvisha pete ya uchumba girlfriend wake ambaye tayari anategemea kujifungua mtoto wao wa kwanza. Na Sugu ametumia Instagram kushare habari hiyo njema kwa kuweka picha akimuonesha akimvisha pete mpenzi wake huyo. Miongoni mwa picha inaonesha akiwa ameshika kile kimkebe ambacho ndani yake ndo kuna hiyo pete, kimkebe fulani hivi chenye umbo la love lakini kina rangi nyekundu. Na kuna picha hapa inaonesha akiwa ameushika mkono wake vizuri kabisa na kumvisha. Alafu picha nyingine ya tatu inaonesha akiwa anaubusu mkono ama kidole cha chanda ambacho ndicho ambacho amekivisha pete, na nyingine inaonesha akiwa amemkumbatia mchumba wake sasa, na zingine nyingi. Sasa Sugu ameandika katika picha hizo kwa kifupi tu akisema she said yes today, kwamba amesema ndio leo, kwa maana ya kwamba process ya kumchumbia girlfriend wake inakuwaga hivyo kwamba unapiga magoti unasema will you marry me, basi kama ameridhia na ombi hilo basi mwanamke husema yes, na basi hapo ndio inakuwa ukurasa mpya umefunguliwa na kinachosubiriwa sasa ni ndoa na harusi yenyewe. Lakini hii ni hatua kubwa sana ambayo imefanywa na Sugu so far. Lakini sasa upande wa pili kwa mzazi mwenzake na Sugu, Mama Sasha, hali ikoje? You can imagine kwamba lazima kutakuwa kuna kitu ambacho amekizungumza, kwa sababu wamfahamu Faiza amekuwa akiongea sana kuhusiana na uhusiano huu wa Sugu na mpenzi wake mpya na hajawahi kuukubali. Sasa kama ambavyo umetabiri ndicho ambacho kimetokea. Faiza ameandika kupitia Instagram kuelezea kile ambacho amejisikia baada ya Sugu kumvisha pete girlfriend wake. Akiweka picha yake mwenyewe akiwa amejishika katika kidevu, ameandika pete avalishwe mwingine ni trendi mimi ka, akaweka emoji ya kucheka. Kweli kuna watu wanatembelea nyota zetu. By the way, wanaotaka maoni yangu ni hivi: nawaombea Mungu uchumba usidumu, wakifunga ndoa ivunjike vunjike tena, wakiachana wawe maadui, wasionane, wachukiane kishenzi. Sijapenda hata kidogo, kwa sababu bado nampenda sana Baba Sasha na sijafurahishwa hata kidogo. Sema mpeni hongera bila kumention jina langu, maana mnawafanya wawe wanyonge, yani bila jina langu hawatrend. Ka kila sehemu Faiza, Faiza, Faiza. Tajeni basi jina la bibi harusi, sio Faiza Sugu, Faiza Sugu. Anyway, siwapi hongera za kinafiki. Sijapenda, ningependa niwe mimi na Baba Sasha wangu. Akaweka emoji ya love. Haya, kila baya liwashukie, mwachane, urudi kwangu kipenzi changu, tumalizie maisha inshallah. Wengi wamecheka kutokana na hiki ambacho amekiandika Faiza, sababu ni kitu ambacho kiko funny na kile ambacho amekiandika kwamba anawatakia mabaya tu. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na ujumbe wa Faiza kwa Sugu? Lakini mimi nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu kwa kumchumbia mpenzi wake. Hongera sana brother, kila laheri katika maisha yenu mapya. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.